Ndugu zangu, globalization, utandawazi una mambo mawili, una faida na madhara yake. Na kukua kwa teknolojia kwa namna yoyote duniani, kuna hayo mambo mawili yanajitokeza, ima madhara au faida. Kwa kuwa sisi ni wanadamu, tena ni wanadamu wenye akili timamu, na tupo katika mazingira ya globalization, ni lazima tuishi kwa tahadhari kwa kuyatazama mawili hayo. Faida za utandawazi tuzitumie na madhara ya utandawazi tujilinde na kujikinga nayo. Faida za utandawazi ni kuyatambua mengi ya kimaendeleo yanayofanywa na wenzetu duniani, ni kuiga mema na mazuri yanayofanywa duniani ili na sisi tuyatende na tupige hatua katika maisha yetu. Na madhara ya utandawazi ni kujifunza mabaya yanayofanywa duniani, kujifunza na kuyaacha ili tusiingie katika majanga. Kutokana na umuhimu wa utandawazi, kupitia kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameweka mambo matano. Ameweka mambo, Qur'ani yote ina mambo mangapi? Matano. Jambo la kwanza katika hayo matano ni kumcha Mwenyezi Mungu, mafundisho ya kumcha Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, nikisema kumcha Mwenyezi Mungu namaanisha ibada. Qur'ani imeweka wazi na bayana ibada zote anazofanya mwanadamu mbele ya Mola wake. Ndiyo maana katika Uislamu ibada yetu ni uniform dunia nzima. Hakuna swala ya Wachina ina tofauti na swala ya Waarabu, ina tofauti na swala ya Waafrika. Dunia nzima Waislamu tuna swali uniform, kwa sababu muongozo wa swala yetu ni Qur'ani. Hakuna Muislamu wa kisasa wala wa kizamani, wote tunaswali aina moja ya ibada. Hilo la kwanza. La pili, Mwenyezi Mungu aliloweka ndani ya Qur'ani ni tabshir, kuwabashiria watu mambo ya kheri na pepo, kwamba mtu akitenda mema ataingia peponi, mtu akitenda mema atalipwa mazuri. Lakini ndani ya Qur'ani kuna historia, visa vya mitume, manabii na waja waliotangulia, wazuri na wabaya. Qur'ani imewataja watu wabaya, mabaya walioyafanya, athari ya ubaya wao, adhabu walioipata na matokeo ya wabaya hao. Ndiyo maana kupitia Qur'ani tunajua Farao yuko hai mpaka leo Misri. Hakuna kitabu chochote duniani cha zamani kilichoeleza habari ya mwili wa Misri, amini wa mwili wa Farao wa Misri, kwamba atabaki ile maiti yake itawekwa mpaka kiyama, isipokuwa ni kitabu cha Qur'ani peke yake. Na ilieleza karne ya 7 walikuja kugundua mwili wa Farao karne ya 19 mwanzoni. Qur'ani imeeleza hili karne ya 7, karne ya 19 mwanzoni wanakuja kugundua mwili wa Farao juu ya bahari. Haukuliwa na samaki, haukutafunwa na wadudu, haukuoza kwa maji, haukuwekwa dawa, lakini haukuoza, na jamii kaja kuona. Na leo umeenda kuhifadhi Misri. Yeyote anayekwenda Misri kwa lengo la kwenda kufanya utalii anapata fursa ya kuona mwili wa Farao. Farao aliyeangamizwa na dua ya Nabii Musa, mwili wake upo mpaka leo. Mafundisho haya yanatokana na kitabu cha Qur'ani. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametutajia kisa na historia za mfano wa namna hii? Lengo letu anataka kutuonyesha, lengo lake Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha madhara ya ubaya na namna matokeo yanayotokea kwa wabaya na yatakayojiri baada ya matokeo ya wabaya. Na sisi kama ilivyo kanuni, kwa kuwa tunaishi hapa duniani, yako mambo ni lazima tuwe makini nayo kwenye swala zima la utandawazi, globalization, yale yanayofanywa na wenzetu, yale yanayofanywa na nchi zilizoendelea, yale yanayofanywa na watu wanaojitia wame advance katika maisha.
Lazima tuchuje na kuchunguza yanayomkataa Mungu tuachane nayo, yanayompendeza Mungu tuende nayo. Sasa hivi kuna tatizo kubwa limeenea la mahusiano ya jinsia moja. Naomba nitumie fursa hii dakika chache hizi kuzungumza hili. Swala la madhara ya mahusiano ya jinsia moja. Mwanamume kuwa na mahusiano na mwanamume mwenzie na mwanamke kuwa na mahusiano na mwanamke mwenzie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kule Ulaya kimeanzishwa chama kabisa, mashoga na mabasha wanalindwa, wasagaji wanalindwa. Zipo nchi na zipo baadhi ya imani za dini, viongozi wake wamebariki ushenzi huu. Ziko baadhi ya nchi na ziko baadhi ya dini, sera zao wameubariki ushenzi huu. Yani mwanamume anaweza kudeti na mwanamume mwenzie na mwanamke anaweza kudeti na mwanamke mwenzie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama kuna jambo tunatakiwa kulipiga vita kwa spidi kubwa, hata ikibidi kutoa thamani ya matone ya damu zetu, ni jambo hili. Mapenzi ya jinsia moja, Mwenyezi Mungu ameyataja madhara yake ndani ya Qur'ani alipotaja kisa cha Nabii Allahi Lut aliyekuwa anaishi katika nchi ya Jordan iliyopo katika bara la Asia. Luti ni moja kati ya ndugu wa kuzaliwa wa baba mkubwa na mdogo na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Zama Nabii Ibrahimu yuko nabii na Luti alikuwa nabii. Ni manabii waliohudumu nabii kipindi kimoja, lakini katika maeneo tofauti. Ibrahimu anahudumu unabii wake katika nchi ya Kanaani, sasa hivi tunaweza tukaita Palestine. Wakati huo yeye Nabii Luti akihudumu katika nchi ya Jordan. Watu wa Luti ni miongoni mwa watu ambao wao waliamua kuacha kanuni ya maumbile ya Mungu aliyoitaka, kukutana mwanamume kwa mwanamke na mwanamume awe amemuoa mwanamke. Wao wakabadili matumizi ya asili kwenda kwa matumizi ya kuosiokuwa ya asili, wakaamua kuwekeana tamaa wanamume kwa wanamume, na wakapanga utaratibu wa kuwa mwanamume anaweza kumuingilia mwanamume mwenzie. Jambo hili walilifanya siri, na lilipozoeleka wakaamua kulifanya dhahiri. Wakawa wanalifanya katika viwanja vya mpira, tena mchana kweupe, siku za wikiendi wanalazimika kutunga mstari, wanamume 20 30, mwanamume anaingia kwa mwanamume mwingine, mwingine kwa mwingine, mwingine kwa mwingine, mstari wameongozana, wanamalizana umo umo juu kwa juu. Ibilisi laanatullahi alayhi aliwaendea siku moja mkuu wa shughuli, akawaambia, katika jambo hili kuna dhulma kubwa inafanyika. Mimi nataka nikufundisheni uadilifu wa kucheza ngoma za kukutana wanamume kwa wanamume. Ibilisi akiwa kwenye umbo la kibinadamu aliwaambia wale wakuu wa ngoma ile kwamba mkitaka hapa msidhulumiane, lazima yule wa mbele naye apate wake na wa nyuma apate wake, kwa sababu wa mbele anapigwa, wa nyuma anapiga, wote mmoja anapiga hapigwi, mmoja anapigwa hapigi. Kwa hiyo hapa lazima utengenezwe mduara, anayepiga naye apigwe na anayepigwa naye apige. Ibilisi akawashawishi wakatengeneza mduara. Hali hiyo ilipokuwa imeshtadi katika jamii, Mwenyezi Mungu akamleta Luti kwa ajili ya kuwaonya juu ya maasi na madhambi ya ndoa na mahusiano ya jinsia moja. Nabii Allahi Luti alayhi salatu wasalam ikafika mahala akahubiri mpaka mwisho wa maneno yake, washenzi wale hawakukubali kubadilika. Mwenyezi Mungu akaleta gharika, akawaangamiza kwa mbawa ya Jibril katika mji wa Sodoma na Gomora, mahala ambapo leo ukitaka historia yake panaitwa Dead Sea, bahari ya mauti. Pale unapoiona bahari ya mauti, Pale ndipo walipokuwa akikaa Luti na watu wake. Na Mungu ameiacha mpaka leo ili jamii ipate kujifunza. Ndiyo bahari pekee yenye maji ya chumvi yasiyoishi kiumbe chochote hai. Yaani pale hakikai kiumbe chochote hai. Hata ukimtumbukiza samaki sasa hivi anakufa, ukimtia mjusi sasa hivi anakufa, ukimtia kenge sasa hivi anakufa. Ile bahari Mungu kailaani. Kaumi Luti, watu wa Nabii Allahi Luti, walifika mahala wakaangamizwa kwa sababu ya mahusiano ya jinsia moja. Sio ndoa, mahusiano ya jinsia moja. Janga na mabalaa tulionayo sasa imefikia mahala dunia inapigia debe jambo hili, sio tu kuingiliana. Sasa imefikia mahala watu wanahalalisha mpaka ndoa za jinsia moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni dhambi kubwa, hata Ibilisi hajaifanya. Ibilisi na dhambi zake zote za kumwasi Mungu hajawahi kufikia kuolewa, wala hakuna mtu kamuingilia nyuma, Ibilisi hayupo. Yani pamoja na dhambi zote, yani zama tulizo nazo, binadamu anafanya dhambi, hata mkuu wa dhambi Ibilisi anajifunza kwao. Hii dhambi ya kuolewa mwanamume, wallahi Ibilisi anajifunza kwa watu wa dunia hii. Mwanamume unaolewaje? Mtoto wa kiume unasimama mbele ya watu unatangaza mume wangu mpumbavu mkubwa. Wakati fulani niliwahi kuona tukio moja. Ulifanyika mkutano katika bara la Ulaya, mkutano wa wake wa viongozi wa bara la Ulaya, staji bara staji nchi. Lakini katika ule mkutano wa wake wa viongozi wa bara la Ulaya, mmoja waliohudhuria alikuwa mwanamume na akimwakilisha mumewe, na yeye ni mtoto wa kiume, lakini kaenda kama mwanamke, shoga. Yaani Ulaya imefikia mahala sasa hivi jambo hili wanaliona la kawaida na wanalazimisha Afrika tulikubali ushoga. Na Tanzania ushoga umeingia. Mashoga ni wengi kweli kweli. Lakini tunachotakiwa kufanya ni kuzuia kwa nguvu zetu zote. Sisi kama viongozi wa dini, tunapoishauri serikali, tunapoishauri jamii juu ya madhara ya mambo anayoyachukia Mwenyezi Mungu, jamii mnatakiwa mtuelewe haraka na serikali iwe sikivu kwetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio mtainusuru dunia. Hii dunia hamkuiumba nyie, hii dunia hamkujitengeneza wenyewe, wala hamkuwepo hapa kwa matakwa yenu. Yupo Mwenyezi Mungu aliyeiumba dunia hii na akaiweka na akaweka mimi na wewe tuishi hapa. Hakuna mtu yoyote duniani anayenunua gari au kuoa mke au kujenga nyumba asiwe na malengo na hicho alichokifanya. Ikiwa unaoa mke kwa lengo la stara, ikiwa unajenga nyumba kwa lengo la kuishi, ikiwa unanunua gari unataka usafiri au biashara, kwa nini Mungu aumbe dunia kuweke wewe asiwe na malengo? Na duniani hapa tumewekwa tuwe na utaratibu wa kuishi. Hatutakiwi kuishi bila kufuata utaratibu, kuishi bila kufuata kanuni na maisha anayotaka Mungu au kanuni anazozitaka Mwenyezi Mungu. Huo ni uhuru uliochupa mipaka, na kawaida uhuru wowote ukichupa mipaka unakuwa vurugu. Juzi nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii, hoteli moja inatajwa pale Dar es Salaam na barua imeandikwa na shirika la mashoga, eti ndio moja kati ya sehemu rahisi, tulivu na zenye usalama mashoga kufikia. Mimi nikafanya research kwenda katika ile hoteli, nikaona wallahi wako mashoga, wako mashoga. Ni hoteli inafikiwa na mashoga na inasadikiwa mpaka kiongozi wa hoteli ile, manager wa hoteli ile shoga, na ndio mwenyekiti, si kiongozi wa mashoga Afrika ya Mashariki. Imefikia mahali mashoga wanatengeneza vitabu wanaleta kwenye mashule yetu ili kukifundisha kizazi chetu wawe mashoga na wasagaji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa, unapaswa kupigiwa debe, unapaswa kupigiwa kelele, unapaswa kusemewa sana. Na hapa nitumie fursa hii kuwaomba kina mama, ndo walezi wakubwa wa watoto. Urafiki uliozidi wa wasichana, msichana wako na msichana wa jirani yako, halali mpaka amuone msichana wako kaja naye. Maana wako wasichana halali mpaka shoga yake aje alale naye. Kuwa makini sana madha. Inawezekana katika hao kuna wanasagana hao. Hao mabinti wa siku hizi akili zao zimefyatuka. Kuwa makini sana. Sio jambo dogo natoka na shoga yangu. Wakitaka kulala wanalala na shoga yake, wakitaka kuoga wanaoga na shoga yake. Hiyo ni hatari. Ishu ya usagaji imekuwa kubwa. Na nataka niwaambie, medical research, nataka nirudie hiki kipande, medical research, yani tafiti za kisayansi za kidaktari, wanaosagana wanaenjoy zaidi kuliko wanaokutana kimwili kwa jinsia mbili. You get my point? Mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo binti akiingia kwenye kusagwa hatoki. Tuwe makini sana katika malezi. Watoto wa kiume hawa wanatakiwa kuchungwa sana. Leo nimewahi kusikia ripoti moja mwaka jana, Jeshi la Kujenga Taifa liliwafukuza baadhi ya watu waliopelekwa jeshini baada ya kupimwa kuonekana wana signs za kuwa mashoga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndo hali ilivyo. Hiyo ndo hali ilivyo. Kwa ushoga ni tatizo, ubasha ni tatizo, ndoa za jinsia moja ni tatizo, usagaji ni tatizo. Wajibu wetu kama wazazi, wajibu wetu kama jamii iliyostaarabika, tupige vita swala la ushoga. Na nataka niwaambie, ushoga ni kama ujambazi, ushoga ni kama wizi. Wallahi familia inajua fulani shoga, wanajua. Ushoga ni kama umalaya, familia wanajua fulani malaya, fulani mwizi. Kumgundua mwizi ni familia kujitoa kimasomaso, kusema ukweli kwamba huyu ni mwizi ili achukuliwe hatua. Na ushoga kadhalika. Ndoa za jinsia moja ni hatari sana. Gharika ya Mwenyezi Mungu itakapokuja haitamtazama aliyefanya wala aliyeacha, wote tutahukumiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na nitumie fursa hii kuinasihi serikali, kumuomba Mheshimiwa Rais na baraza la mawaziri, kuwaomba wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hebu basi atokeze angalau mbunge mmoja atupelekee hoja binafsi bungeni namna ya kudhibiti ushoga, kwa sababu kinyume na hivyo ziko sheria zinawafeva watu hawa. Juzi nilikuwa nasoma gazeti moja, mmoja wa wakuu wa wilaya katika nchi yetu amefikishwa mahakamani kwa sababu ya kwenda kuwakamata machungudoa katika jumba la uchangudoa, na ameshtakiwa, anatakiwa alipe bilioni 36 kwa sababu wale madada poa walikuwa 36. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini nini kinawafeva? Inawafeva sheria ya kuwa faragha. Mtu anapokuwa na private yake, faragha yake, ukimwendea ukamdistabu, ana haki ya kukushtaki. Kuliondoa jambo hili na kuwabaini watu wanaofanya jambo hili, serikali na bunge letu lazima watengeneze sheria, watunge sheria itakayopitishwa kama nchi za jirani, kama wenzetu Uganda na nchi zingine, kwamba kinyume na maumbile, kuingiliana kinyume na maumbile au ndoa jinsia moja, hilo ni kosa la jinai kisheria. Ikipitishwa sheria hii, hata wale wanaoshughulika na kulizuia jambo hili watakuwa na meno, watakuwa na uwezo, watakuwa na nguvu ya kulisimamia jambo hili. Tunajua jambo hili linafanywa na mataifa yenye pesa, tunaosema tuna riski maisha yetu, lakini wallahi mi niko tayari kufa, nitaulilia ushoga mpaka siku nakata kauli katika mdomo wangu, nitaukataa ushoga tu. Ni jambo la hatari sana. Hebu fikiria Kama ushoga utaruhusiwa miaka 25 30 ijayo, tutakuwa na rais shoga, waziri mkuu basha, makamu wa rais bwege, spika wa bunge atakuja kuwa msagaji. Hali hii itakuwaje? Hali hii itakuwaje? Ushoga ni jambo la hatari sana. Ndoa za jinsia moja ni jambo la hatari sana. Najua nagusa maslahi ya watu. Wakati nimesema hili Dar es Salaam, mara mbili nimelipigia kelele. Wakati niko njiani nakuja huku, natoka Dar es Salaam kuja Dodoma, kiongozi mmoja mkubwa wa dini alinipigia simu, sitaki kumtaja kwa jina. Mkubwa alinipigia simu, tena ni Mkristo. Akanambia, kaka, unagusa maslahi ya watu, chunga utakufa. Nikamwambia, kaka, najua, lakini naamini Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yangu. Kama nitakufa kwa ajili ya kupigia kelele ushoga, wacha nife. Wamekufa manabii na mitume, mimi nitafuata tu. Ushoga ni hatari sana. Ushoga ni hatari sana. Lakini mpaka sasa mamlaka zenye nguvu ya kufanya jambo hili bado zinauma meno. Mimi niseme tu, hakuna sababu ya kuuma meno. Jambo lolote tunaloshauri viongozi wa dini lifanyiwe kazi. Mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, tunaamini ni mtu msikivu na ana serikali inayomtii. Jambo hili sisi hatulitaki wa Tanzania. Viongozi wa dini tunalikemea. Madhara ya jambo hili ni makubwa, na mimi nimesema nitatembea mikoa 10 Tanzania, kama sio 11, nitapiga kelele mpaka kieleweke. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba Wanakatavi, mazingira ya malezi tunayowalea watoto leo na hali iliyopo mtaani, wavulana wadogo wadogo. Niliwahi siku moja miaka 4 iliyopita, mwanangu mmoja alikuwa anasoma shule moja ya sekondari. Alikuwa anajaribu kunipa tathmini ya wavulana ambao wanaingiliwa kinyume na maumbile. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hasa shule za boarding kuna hatari sana huko. Yaani zile za wavulana watupu na wasichana watupu, usagaji, swala zima la ubasha linaendelea sana. Sheria isipotungwa mapema na kutengeneza beria kuzuia jambo hili mapema, basi tunakuja kurithisha kizazi nchi hii, tunakuja kuwarithisha mashoga, mabasha na wasagaji. Siku si nyingi, miaka si mingi. Mungu atustiri. Kama hali ni hiyo, bora nife mapema. Ndugu zangu, baada ya maelezo hayo, binafsi niwashukuruni kwa kupata fursa ya kunisikiliza, na natumai tutayafanyia kazi haya niliyoyasema. Kila mzazi anatakiwa kuwa mlezi na mchungaji kamili wa watoto wake, wavulana kwa wasichana. Swala la jinsia moja ni madhara kwa wasichana, swala la jinsia moja ni madhara kwa wavulana. Wavulana wanabashiana, wasichana wanasagana. Kwa hiyo hakuna mtoto yuko salama, wa kike hayuko salama, wa kiume hayuko salama. Tuna kila sababu ya kutengeneza umoja, ushirikiano. Tuishi kama tulivyokuwa wakiishi wazee wetu nyuma ya miaka ya 80. Mtoto yoyote katika familia awe mtoto wa jamii, asiwe mtoto wa fulani. Akimuona mzazi kakosea mtoto, amtwange fimbo hata kama hamjui katokea wapi. Hii mambo ya kusema umenipigia mwanangu, ulijuaje kafanya hivi? Madhara ya kuwalea watoto hivyo ni makubwa. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Takbir. Alhaji Dr. Sulle kazungumza pointi mbili muhimu sana. Kwanza, mmomonyoko wa maadili. Akatuasa sisi wazazi tujitahidi sana kusimamia malezi kwa watoto zetu. Na haya maneno aliyoyamaliza ni maneno